Katika giza nene hata mwanga wa mshumaa huangaza mbali. Methali hii hutufundisha kuwa daima panapokuwepo na changamoto kuna haja ya sauti mpya yenye ujasiri na dira. Ndivyo ilivyokuwa kwa Zanzibar na Tanzania walipohitaji mwanga mpya wa kisiasa, ndipo ikazaliwa Alliance for Democratic Change, yaani ADC, chama cha matumaini na mshikamano. Safari ya ADC ni hadithi ya ujasiri, mshikamano na matumaini. Ni hadithi ya wananchi waliotamani mabadiliko ya kweli, wakichoshwa na siasa za mazoea. Kama vitabu vitakatifu vinavyosema, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi hali ya watu mpaka wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao. ADC ni mwitikio wa wito huo, chama kinachoamini kuwa mabadiliko huanza na sisi wenyewe kwa kushirikiana kwa mshikamano na kwa heshima. Chama hiki kimeasisiwa na Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, kiongozi mzalendo na mwenye maono mapana. Ni mwanasiasa aliyebobea katika uchumi, fedha na maendeleo ya kijamii. Akiwa waziri wa afya, alileta mageuzi yaliyogusa maisha ya wananchi moja kwa moja: dawa kupatikana, huduma za afya kwa mama na mtoto kuboreshwa na hospitali za vijijini kupewa kipaumbele. Aidha, akiwa waziri wa kilimo, alisimama kidete kuhakikisha wakulima wanapata mikopo midogo, mbegu bora na ushauri wa kitaalamu. Kwa juhudi zake, kilimo kilianza kuonekana si sekta ya kujikimu pekee, bali uti wa mgongo wa uchumi wa Zanzibar. Kama methali isemavyo, asiyefanya kazi na asile. Ilani ya ADC ni ahadi ya matumaini kwa kila Mzanzibari. Kwanza, chama kinaamini katika elimu kama nguzo ya maendeleo. Hivyo kimepanga kutoa elimu bure kuanzia chekechea hadi chuo kikuu, ili kila mtoto awe na nafasi ya kujenga ndoto zake bila vizuizi vya ada kubwa. Sambamba na elimu, chama kimeweka mkazo katika uchumi wa kisasa unaowapa vijana nafasi ya kushiriki katika teknolojia, biashara na viwanda vidogo. Vijana hawataachwa nyuma, bali watawezeshwa kwa mikopo nafuu na mafunzo ya kisasa yatakayowaunganisha na fursa za kidigitali duniani. Vilevile, ADC inatambua kuwa haki na heshima za wananchi zinapaswa kulindwa kwa katiba mpya itakayokuwa ya wananchi na si ya watawala pekee. Katiba hiyo italeta usawa wa kweli katika muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika. Pia chama kimeweka kipaumbele katika ustawi wa jamii kwa kuhakikisha kila familia inapata huduma bora za afya, chakula cha kutosha na ajira zenye staha. Kwa ufupi, dira ya chama inasema raia kwanza, shibe kwanza na heshima kwanza. Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed akiwa nguzo ya chama, anajulikana kama kiongozi wa maridhiano. Ameona machungu ya siasa za migawanyiko, lakini hakukata tamaa. Ameendelea kusimama kama daraja la mshikamano, kama methali ya Kiswahili isemavyo, kidole kimoja hakivunji chawa, na kama vitabu vitakatifu vinavyotufundisha, na shikamaneni kwa kamba Mwenyezi Mungu nyote, wala msifarikiane. ADC inasimama kama hiyo kamba ya mshikamano kuunganisha wananchi, sio kwa kuwagawa. Safari ya ADC ni safari ya matumaini na mshikamano. Ni safari ya kuchukua jukumu la pamoja kujenga Zanzibar mpya yenye haki na usawa. Kila sauti, kila kura na kila mshikamano ni jiwe la msingi wa nyumba ya taifa jipya. Kama methali isemavyo, safari ya mbali huanza na hatua moja. Hatua hiyo sasa imewadia, hatua ya kuungana chini ya bendera ya ADC, chama cha dira ya mabadiliko. Jina langu ni Maryam Faki.